News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, miongoni mwa watu ambao wamefika katika eneo hili ni Flora Mvungi. Dada Flora, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Blessings za kutosha?
Sana.
Okay, a long time kidogo tumekumiss Tanzania, tumemiss kashikashi zako za Bongo Movie. Why umepo kimya?
Mimi siko kimya, mbona nipo jamani, bado niko kwenye tamthilia, niko kwenye huba, niko kwenye pazia. Nipo.
Pengine tunataka single movie tuone zile kashikashi zako zamani, ukiwa unalia. Mimi kuna movie moja nilikuwa naipendaga, ilikuwa imeigiza sweet tango, unamlilia mwanaume, ulikuwa unamjibu, ulikuwa unampa bullshit zamani, lakini ukaja kumbembeleza bwana, mimi nakupenda. Vitu kama hivyo. So tumekumiss kwenye single movie. Vipi lini unatuletea single movie kwanza?
Soon ndo sasa hivi kama unavyoona industry ndio inaanza kurudi tena. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo process, nitarudi.
So nice.
Yeah.
So nice. Mashabiki zako ni watu ambao wanakusupport muda wote hata ukiwa kimya.
Tena hao ndo watu ambao na appreciate kuliko chochote. Wako na mimi siku zote. Na nawaahidi kuanzia mwaka huu yani sitawaangusha. Naendelea kuwapa vitu vipya kila siku.
So nice, big time. Watoto wa jambo.
Wazima sana.
Flora, unasomea uandishi wa habari, niko light.
Nimeshamaliza.
Unamaliza DSJ.
Yeah.
So nice. Unafanya kazi kwenye media gani sasa hivi?
Sifanyi, ni wa kujitegemea.
So nice. Pengine watu wanajiuliza industry ya uandishi wa habari imekuwa ngumu sana. Flora tumemzoea katika industry ya uigizaji. Uandishi wa habari je, atauweza?
Okay, mimi nilisoma kweli journalism lakini sikuwa na expect kuwa mwandishi wa habari. Nilikuwa nataka ile mass communication, lakini saizi nimejikita sana kwenye taasisi yangu ambayo inaitwa Wanaweza, ndio nafanya hizo kazi zangu huko kwa upande mwingine. Kwa hiyo nimepata tu ile taaluma ambayo naweza kuitumia kwenye upande mwingine.
Okay, Flora sasa hivi watoto wangapi pengine ni wale wale au wameongezeka?
Na watu watatu.
Wow, so nice. Baba ni mmoja wa?
Yeah. Hapana.
Okay, wawili wa H, mmoja wa yule.
Yes.
Okay, Flora yupo katika ndoa sasa hivi.
Hapana.
Katika ndoa.
Yeah.
Ila kuna mahusiano mengine.
Not really. Not official.
Kwa nini Flora sio mtu kuweka mahusiano yake wazi?
Sioni tu sababu ya kwa nini yani. Sioni sababu kwa sababu mimi naamini mtu ambaye unatakiwa kumweka public ni yule ambaye umeshaamua sasa this is the one na mmeshafunga ndoa au nini nini, lakini kabla ya hapo bado.
Vipi haya mapenzi ya kuonekana katika mitandao ya kijamii pengine inachangia watu wasifike katika ndoa?
Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wapo wanaoanikana na wanafika kwenye ndoa na wanadumu. Kuna wengine hawaanikani na siku wakianikana ndo wanaachana. Kwa hiyo it's a game ya mapenzi iko kama probability hivi yani. Huwezi ukaiotea.
Pengine ushawahi kujutia siku moja kudate na mwanaume maarufu au kuzaa na mwanaume maarufu?
Sijawahi kujuta kuzaa wala sijawahi kujuta kuolewa. Ila tu katika maisha kuna vitu ukiona vimekuepuka au vimeondoka ni unatakiwa uappreciate tu na uendelee na maisha yako.
Sana kuna miezi kadhaa nyuma ulilalamika kutokana na watu kuwaingiza watoto wako katika mambo mawili matatu ya baba yao. So far sasa hivi watu ama walimwengu vipi? Hawakutaki tena na pamoja na watoto?
Swala la watoto unajua ni kitu ambacho kiko very sensitive. Yaani mimi nikikosea alafu mtoto wangu akaingizwa kwenye kosa langu mimi, obviously hata mzazi mwenzangu hawezi kusikia vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa very normal kwa mimi kureact. Sijaona kwa kweli hicho kitu tena sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu labda walinielewa baada ya kuongea.
Au baada ya kuingia kwenye lile yani lile vuguvugu la seke seke kwamba walimwengu mniache likachangia watu kukua kuwa pole.
It helped sana. Yeah.
Sawa. Sasa hivi Flora, tukitoa uigizaji unafanya mishe gani nyingine kutoka na hiyo taasisi yako?
Mimi ni mwanaharakati kama nilivyokuambia na taasisi ya kujitegemea inaitwa Wanaweza ambayo nasaidia wanawake na watoto. Kama sasa hivi niko katika mkakati wa uchangiaji damu kwa hiari kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mimi ndo mkurugenzi wa hiyo kampuni ya taasisi. Kwa hiyo mara nyingi niko huko zaidi, lakini pia natarajia kurudi kwenye muziki soon, mwezi wa 6.
So nice. Rose Ndauka ameingia katika muziki. Baadhi ya watu wamefurahia, baadhi ya watu pia wamemponda. Flora, unafikiri nayo itakuwaje?
Mimi siingii, ninarudi tu sababu nilipumzika. Lakini kwa kesi ya Rose Ndauka naweza nikasema katika maisha sio wote ataku appreciate. Na hizo negativity ndio zitakazompa yeye changamoto ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo asiogope, yeye akaze buti tu.
So nice. Pengine kuna comment watu wanakuuliza Flora na H Baba mko sawa, mnawasiliana kama kawaida?
Yeah, kama sasa hivi yuko na watoto wake, tunawasiliana vizuri. Yes.
Napiga story kabisa.
Yeah, we do.
Sometimes watu wanajaji kwamba nishakusikia story, ni kweli watu waliniambia kwamba Flora pengine na H Baba wamerudiana. Jibu kwako ni kweli?
Tunalea bwana.
Hamjarudiana Flora na H Baba?
Hapana.
So, mko fresh kabisa kama wazazi.
Tuko kama wazazi tunalea na nashukuru kwamba tunalea vizuri sasa hivi. Yeah.
Pengine watu wanauliza Flora kwa sababu ni mzazi na H Baba ni watu wa karibu sana. Kuna baadhi ya vitu ambazo H anakuwa anaingia, labda unaweza kumshauri?
As long as haziniathiri mimi wala watoto wangu, hazinihusu. Kiukweli kabisa. Kwa hiyo sipendi kuingilia sana maisha yake kama vile ambavyo yeye sipendi aingilie maisha yangu. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana maamuzi yake ya maisha. Kwa hiyo chochote anachokifanya najua yeye ni mtu mzima na akili timamu, hajakurupuka, anajua anachokifanya, anaona ni sahihi kwake, kwake ni sawa afanye tu. Kama mimi ambavyo nafanya vitu vyangu vingine ambavyo labda yeye pia havimpendezi, lakini nafanya. Yeah.
So nice, big time. Pengine watu wanauliza kwa sababu H kwa vile ni mwongeaji wa timu ya Kondegang kwa Harmonize, kwa vile labda anavyofanya labda timu, kuna baadhi ya timu ya watu labda huwa anamwataki. Sometimes huwa anakufuata, wewe bwana H Baba anafanya hiki na hichi.
Hiyo naipata sana. Sana. Lakini nataka tu waelewe kwamba mimi sio H Baba, H Baba sio mimi. Kila mtu ana maamuzi yake. Sisemi anakosea wala sisemi anapatia. Kila mtu ana style yake ya maisha.
Na watu kama wanakufuata na kuwataki jinsi kama hivyo, waga unaepuka vipi?
Huwa sijibu mara nyingi. Yeah.
Tafsiri ya kutokuwajibu watu umepata wapi labda tabia hiyo?
Wanasemaga siku zote hakuna aliyejuta kwa kukaa kimya. Kwa hiyo mimi nachukua hiyo.
Hakuna haja kukaa kimya.
Yes.
Okay, lakini unafurahia kitu ambacho akifanya H Baba, unamuunga mkono.
Kazi zake anazofanya za muziki, now he's doing fine, anakuja vizuri, nampongeza, nadhani astiki huko ili aweze kurudi kwenye game.
Lakini pia kuwa msemaji wa Kondegang.
Hiyo siwezi, no comment.
Huyo ndo Flora Mvungi, jinsi alivyokuwa kapendeza. So nice. Dada Flora, shukrani kwa time yako. Brown Kasamalu Casanova, hii ni Bongo Trendy TV pamoja na Bongo Trendy TV. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na YouTube. Usisahau kusubscribe. Till next time. Chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.